بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulianza katika darsa yetu ya mwisho ya kitabu TATWHIR I'TTIQAD an Adran al-Ilhad, kuzungumzia fasl anwa'u al-ibada. Tukaanza kuzungumzia maneno ya Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kuzigawanya ibada. Akataja ibada ya i'tiqadiyya ambazo ndiyo msingi ya ibada zote, kisha akataja za lafdhi, yani kwa kutumia ulimi. Wasalna biqawlihi rahmatullahi ta'ala alayhi: وبدنية كالقيام والركوع والسجود في الصلاة، ومنها الصوم وأفعال الحج والطواف، ومالية كإخراج جزء من المال امتثالا لما أمر الله تعالى به. قال: وأنواع الواجبات والمندوبات في الأموال والأبدان والأفعال والأقوال كثيرة، لكن هذه أمهاتها. Kisha akataja al-Imam As-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi ibada za kiwiliwili kama kusimama katika swala, kurukuu, kusujudu, pia saum na vitendo vya haji na tawafu. Kadhalika akataja ibada za mali kama mtu kutoa sehemu katika mali yake kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutoa zaka. Kisha akasema wa anwa'ul wajibati wal mandubati fil amwali wal abdani wal af'ali wal aqwali kathiratun, na aina za ibada ambazo ni za wajib na zinazopendekezwa katika mali na kiwiliwili na vitendo na matamshi ni nyingi. Lakini hadhihi ummahatuha, lakini hizi ndizo mama wa ibada nyingine. Qala Sheikh Raslan hafidhahu Allah: i'lam anna Allah ta'ala ba'atha al-anbiya'a alayhim as-salatu was-salam min awwalihim ila akhirihim yad'una al-ibada ila ifrad Allah ta'ala bil-ibadati la ila ithbati annahu khalaqahum wa nahwihi. Jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume alayhim salatu wassalam, kuanzia mtume wa mwanzo mpaka wa mwisho, kwa ajili ya kuwalingania waja wa Allah katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, wala sio kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba na mfano wake. Lam yursilillahu rabbul alamin almursalin min ajli taqriri annahu subhanahu wa ta'ala huwa khaliqul khalq wa huwa malikul mulk wa huwa mudabbirul amr, thumma yatawaqqafuna 'inda hududi hadha at-taqrir, وإنما بعثوا والخلق مركوز في فطرهم إثبات ذلك لله تبارك وتعالى، وهو توحيد الربوبية. Mitume hawakutumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuwaeleza watu wao na umma wao kuwa Allah ndiye aliyewaumba, ama ndiye mwenye kumiliki, ama ndiye mwenye kupeleka huu ulimwengu, kisha wasimamie hapo. La, Bali walitumilizwa mitume na Allah subhanahu wa ta'ala likiwa hili jambo lipo katika maumbile aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala nayo wanadamu. Kwa hivyo jambo la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asifika na sifa hizi tulizozitaja, la kuwa yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mwenye kumiliki, yeye ndiye mwenye kupeleka ulimwengu, hili walikuwa walijua kufaru Quraish. Fabu'itha al-mursalun min ajli da'wati al-khalqi ila ibadati ar-rabb jalla wa ala wahdahu, mitume wakatumilizwa kwa ajili ya kuwalingania waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ila ifrad al-ibadi rabbahum tabaraka wa ta'ala bilqasdi wa bilibadati la yushrikuna bihi shay'a, wametumilizwa kwa ajili ya kuwaelekeza wanadamu katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika nia zao, iwe nia zao wafanya kila ibada kwa ikhlas, kadhalika ibada wampelekee yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. La ila ithbati annahu khaliquhum wama jara majra dhalika, wala sio kuthibitisha kuwa Allah ndiye aliyewaumba na yale yanayofuata matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna alkhalqa muqirruna bidhalika kama marra min ayati Allah tabaraka wa ta'ala muthbitan dhalika ala wajhihi. Tulitangulia kutaja ayat zinazothibitisha kuwa washirikina walikuwa wakikiri ili jambo wala walikatai. Walidha qalu ajitana lina'budu Allah wahdahu. Hili ndio lilikuwa jawabu la umma waliotumilizwa mitume wao, ajitana lina'budu Allah wahdahu. Fahum ya'lamuna da'wata ar-rasul, wao walikuwa wajua da'wa ya mtume sallam, wa annahu yad'uuhum ila ifradi llahi rabbil alamin bil ibadati wahdahu, na kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania wao kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote katika ibada. Fayaqulun, jawabu lao walikuwa wakisema, ajitana lina'budu Allah wahdahu, tujilia sisi ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ay linufridahu bilibadati wa nakhussahu biha min duni alihatina, bimaana tumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala na tumhusishe yeye katika ibada peke yake, tuache kile walichokuwa wakiabudu baba zetu. Falam yunkiru illa talaba ar-rusuli minhum ifrad al-ibadati lillah, kile walichokikanusha hawa ni kule kulinganiwa na mitume katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Walam yunkiru Allah ta'ala wala qalu innahu la yu'badu aslan, hawakusema kuwa Allah haabudiwi, la, wala hawakusema kuwa Allah hayupo, la, bal aqarru bi annahu tabaraka wa ta'ala yu'badu, wawakubali kuwa Allah yuabudiwa, lakini ajitana lina'budu Allah wahdahu, bimaana nahnu na'budu Allah lakin ma'a ghairihi, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala lakini pamoja na miungu wengine. Wewe wataka kutuambia tumwabudu yeye peke yake, tuwawache hawa? Hili ndilo walilolipinga na kulikataa hawa washirikina. Wa ankaru kaunahu yufradu bil ibadati, kile walichokikataa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala apwekeshwe katika ibada. Fahadha ma waqa'a fihi an-nizaa' wa hadha huwa al-mu'tarak alladhi kana fihi as-sira' annahum la yufriduna Allah tabaraka wa ta'ala bil ibadati wahdahu, ya'buduna ghayrahu, yadhbahuna lighayrihi, yandhiruna lighayrihi, yuqarribuna alqarabina lighayrihi jalla wa ala, yushrikuna ma'a Allahi rabbil alamin fil ibadati siwahu. Hapa ndio kulikuwa na mvutano na vita baina ya mitume na umma wao, kuwa mitume wao walikuwa walingania katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, Na wao walikuwa wataka kushirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Hapa ndio mvutano ukaanza baina ya mitume na watu wao, wala sio mvutano wa kusema Allah ndiye aliyeumba, anayetoa riziki. Hili walikuwa wakilifahamu vizuri sana, wala hawana tatizo nalo. Hili walikuwa wakilijua. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani amewaumba, wasema Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Katika hilo hana mshirika. Pamoja na kuwa walikuwa katika jahiliya, lakini hawakuitakidi kuwa masanamu ndiyo yaliyowaumba wao, la, walikuwa wajua kuwa Allah ndiye aliyewaumba, lakini wakamshirikisha katika nini? Ibada. Hadha ma waqa'a fihi an-nizaa, la annahum yajhaduna wujud al-khaliq al-azim, wala annahum yajhaduna annahu yu'badu jalla wa ala, bal yuthbituna annahu yu'badu jalla wa ala wa yuthbituna annahu huwa khaliquhum wa khaliqu as-samawati wal ardi wama bainahuma, wa annahu khaliqu ma'budatihim allati ya'budunaha min duni Allah. Kanu yuqirruna bidhalika wa la yunkirunahu wa la yajhadunahu, وكانوا يقرون لا يجحدون أن الله رب العالمين يعبد، ولكن يقولون أجئتنا لنعبد الله وحده. Kama nilivyoeleza, mvutano haukuwa kuwa wao wapinga kuwa Allah ndiye muumba ama Allah ndiye anayetoa riziki ama Allah yuabudiwa. Ili pia walikubali kuwa Allah yuabudiwa, lakini haabudiwi peke yake, kuna wengine pia waabudiwa pamoja na yeye. Kwa hivyo kile walichokikanusha ni kuwa vipi utatuambia sisi tuache kuabudu vinginevyo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada yote tumpelekee moja. Aja'ala al-alihata ilaha wahida inna hadha la shay'un hujab. Hivi ndivyo walivyokuwa wakisema. Fakanu yajhaduna wa yunkiruna kaunahu yufradu bil ibadati wahdahu, fahadha ma waqa'a fihi an-nizaa' ولا يلتفت إليه كثير من علماء المسلمين اليوم فضلا عن عوامهم وأشباه مثقفيهم وإلى الله المشتكى. أسمى الشيخ walikuwa wakipinga na kukataa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na ndiyo mzozo uliotokea baina ya mitume na umma wao. Lakini leo wengi katika wale wanaoitwa wanaovioni hili jambo hawana habari nalo, wala hata hawalitizami. Wale ambao wanyoshewa vidole kuwa ni wanaovioni hawalishughulikii, sembuse wale ambao ni awamu hawafahamu watakuwaje? Ulamau al-kalam wan-nudharu fi aqaidihim يقررون أن التوحيد هو الإقرار بأن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت. أما علماء الكلام wao tauhidi yao ni kuwa mtu akiri kuwa Allah ndiye muumba, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha. Hii ndiyo tauhid. Fayaqulun, wao wasema wahidun fi dhatihi la qasima lahu, wahidun fi sifatihi la shabiha lahu, wahidun fi af'alihi la sharika lahu. Na hii yote yazungukia katika tauhid ar-rububiyya, yote yazungukia katika tauhid ar-rububiyya. Hii ndiyo tauhid kwa ilmu, kwa watu wenye ilmu al-kalam na falsafa. Ndio ukaona waweza kuona watu wazungumzia muhadhara mzima kuthibitisha kuwa Allah yupo. Hata hawa wanaojiita atheists ambao husema kuwa hakuna Mungu, wao hawaamini kuwepo kwa Mungu wanavyodai, wallahi si wa kweli. Imamuhum Fir'aun la'natullahi alayhi, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala anhu wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa 'uluwa. Wa Musa alayhi salatu wassalam yaqulu li Fir'aun laqad 'alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Fir'aun mathbura.
Firaun ambaye amedai kuwa yeye ndiye wa juu kabisa, ule uungu aliodai, ana rabbukumul a'la. Haya ni madai ya Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu yeye, wajahadu biha, yani walikanusha aya zetu, wastaiqanatha anfusuhum, lakini walikuwa na yaqini ndani ya nafsi zao kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyefanya nini, ndiye aliyewaumba. Hili walikuwa na yaqini nalo. Na Musa amwambia Firaun, laqad alimta ay anta ya Firaun ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Kwa hivyo Firaun alikuwa yuwajua ndani ya nafsi yake ukweli aliyokuwa nao Musa alayhi salatu wassalam. Sasa Firaun wa Misri huyo, takuja nyinyi wa huku Afrika ndio mnaokataa kuwa Allah yupo. Na Firaun yule ambaye yeye amedai uungu kabisa akubali kuwa Allah yupo ndani ya nafsi yake, na Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika kitabu chake. Leo madhehebu haya pia yamefika huku kuwa sisi hatuamini kuwepo kwa Allah. Hili halifanyi isipokuwa mwenye kibri katika nafsi yake na dhulma, lakini ukweli wa mambo hawezi. Moja katika mawili, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Je, wakubali kuwa wao ndio wamejiumba ama wameumbwa? Na moja kwa moja kuwa hawawezi kusema kuwa sisi tumejiumba, sababu kabla ya kuwepo ulikuwa wapi? Hawezi kusema hivyo. Taib, lazima sasa wathibitishe kuna yule aliyefanya nini, aliyewaumba, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kukimbia hili. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lipo katika nafsi zao, na kama wataka kujua wao waamini, ngoja wapate mtihani. Siku ile wakipata mtihani waona warudi mbio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi huwa katika hali hiyo. Qala Sheikh, wa hum fi kutubihim la yakhrujuna an tawhid ar-rububiyyah, wa hadha laysa huwa at-tawhid, laysa huwa at-tawhid alladhi ba'atha Allah bihi ar-rusul, wal-iqrar bihadha wahdahu la yanfa'u sahibahu. Tawhid ar-rububiyyah, kuikubali hii peke yake haijamfaa yule anayekiri, haitoshelezi. لأن هذا أقر به المشركون وصناديد قريش من كفارها، ولم يخرجهم من الكفر ولم يدخلهم في الإسلام. Kwa sababu jambo hili wamelikiri viongozi wa ukafiri na ushirikina wakati ule katika Makuraishi, na wala hilo halikuwaingiza katika Uislamu na kuwatoa katika ukafiri waliokuwa nao na ushirikina. Faman i'taqada hadha al-i'tiqad wa lam yatajawazhu fama zada ala i'tiqadi Abi Jahl wa Abi Lahab. Yoyote mwenye kuitakidi hii itikadi peke yake kuwa Allah yupo, Allah ndiye muumba, Allah ndiye mwenye kuhuisha, kufikisha, kufisha na mengineo, kisha asimpokeshe katika ibada au yomshirikisha katika ibada, huyu hakusongea zaidi ya itikadi ya Abi Jahl na Abi Lahab, sawa sawa na wao. والذي عليه كثير من المثقفين بل وكثير من المنسوبين إلى العلم هو تقرير توحيد الربوبية فقط. Wengi katika muthaqafin kama wanavyojiita na wasomi na wanaonyeshewa vidole kuwa na ilmu, kikubwa ambacho wakizungumzia na kukiri ni tauhid ar-rububiyya. Wa amma ash-shirku fayaquluna huwa an ta'taqida anna ahadan yakhluqu ma'a Allah au yarzuqu ma'a Allah, wa hadha ma qalahu Abu Jahl wa Abu Lahab, fama qala inna ahadan yakhluqu ma'a Allah wa yarzuqu ma'a Allah, bal la ahada min al-khalqi idda'a anna hunaka ahadan yakhluqu ma'a Allah ta'ala au yarzuqu ma'a Allah au yuhyi wa yumit, bal al-mushrikuna muqirruna bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit. Kwa shirki wasema ni kule mtu kuitakidi kuna mwingine anayeumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, Au kuna mwingine anayetoa riziki pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili hata Abu Jahl na Abu Lahab pia hawakulisema. Hii sijui tauhidi ya kutoka wapi waizungumza namna hii. Yani hii ndiyo tauhid wasema ya mitume walioisomesha, na ni jambo ambalo Abu Lahab na Abu Jahl hawakulipinga, sababu wao wakubali kuwa Allah ndiye aliyewaumba na ndiye anayewapa riziki. Wala hawakusema hawa makufar kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna mwingine anayeumba pamoja na yeye au anayetoa riziki pamoja na yeye, bali hakuna kiumbe yoyote aliyedai kuwa kuna mwingine anayeumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala illa al-Jufri. Al-Jufri yuthbit hadha. Al-Jufri yaqul al-awliya yakhluqun ma'a Allah. Na hii ni kwa kalima ameizungumza mwenyewe, wa yudinu nafsahu, asema kuwa awliya waumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Abu Jahl wa Abu Lahab ma qalu hadha. Hili Abu Jahl na Abu Lahab hawakulisema, lisemwa na Al-Jufri, yeye mwenyewe anasema hivyo, hala hasingiziwi kuwa mawalii waumba watoto ndani ya matumbo ya mama zao. Lakini sisi hatulisemi hivyo kwa sababu tutachelewa wanawake wazini, kisha watasema kuwa huyu wali anaumba. Mfahamu sio? Wana vituko hawa ghulatu sufia, nasallallahu alafiyata wassalam. Tayib, washirikina kwa hivyo walikuwa wakiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayehuisha, anayefisha. Walladhi waqa'a fihi an-niza'u huwa ifradu Allah ta'ala bilibadati wahdahu. Hapa ndipo palipotokea mzozano katika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahili ibada peke yake. Waman lam yafham hadha al-asl la ya'rifu din al-islam al-azim. Wallahi, ambaye hajui huu msingi hajafahamu dini ya Uislamu, hajaifahamu. Wala yastati'u an ya'budu Allah rabbal alamin ibadatan sahiha, na hawezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mola wa ulimwengu wote ibada sahihi. Wala an yuwahhidahu, wala hawezi kumpokesha. La budda an tafhama hadha, ni lazima ulifahamu hili. Lianna hadha ma ursila bihi almursalun wama jaa bihi an-nabiyyun wa hadha ma waqa'a bisababihi as-sira'. Kwa sababu hii ndiyo tauhid waliotumilizwa nao mitume na ndiyo mizozo baina ya mitume na umma wao. وقامت بسببه المعركة بين المرسلين والكافرين المشركين الملحدين, na ndiyo kukatokea vita baina ya mitume na washirikina wanaokanusha kupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. طيب، إن شاء الله نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله.